Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Furaha Chamba, ni mtumishi wa Mungu. Nimeleta ujumbe wa neno la Mungu, na kabla sijaingia kwenye ujumbe wa neno la Mungu, nimuombe Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye mwema, asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetuamsha salama. Wewe ni Mungu unaishi na kutawala majira yote. Neno lako e Bwana ni uweza, na neno lako ni nguvu. Neno lako ni ushindi, neno lako ni mamlaka kutoka kwako. Bwana Yesu, ninaalika nguvu yako iwe pamoja nasi na kila msikilizaji ambaye ataenda kuusikiliza ujumbe huu, e Bwana, akaweze kupona sawasawa na uweza wako. Nguvu ya kwako e Bwana ikaambatane na kila mmoja mmoja kwa uweza wa nguvu yako kuu takatifu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Somo ambalo linatuongoza kwa siku ya leo, kichwa chake kinasema udhihirisho wa nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kwa watumishi wake. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kwa watumishi wake. Maneno ya Mungu tutakayoanza nayo yanapatikana kitabu cha Mathayo 11:28-30. Mathayo 11, tuangalie maneno ya Mungu kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30. Maneno ya Mungu yanasema, anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kichwa cha somo kama nilivyotangulia kusema kwamba udhihirisho wa nguvu ya Mungu inavyotenda kazi. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anasema nami nitawapumzisha. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mimi ni mwepesi. Maana yake Yesu Kristo anatoa mwaliko kwa watu wote ambao tuko duniani. Anatualika ya kwamba sisi wote tumwelekee yeye. Kwa nini? Kwa sababu sisi sote ndiye aliyetuumba. Kwa Yesu Kristo anataka tuziache njia zetu mbaya tumgeukie yeye, kwa sababu yeye ndiye mwanzo tena yeye ni mwisho. Haleluya, haleluya. Na ndio maana anatoa mwaliko, anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, lakini pia anasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Anasema nasi tutapata raha nafsini mwake tutakapokuwa tumeliamini jina lake. Na neno lake ni uweza, neno lake ni nguvu, neno lake ni mamlaka, neno lake ni uweza wa Mungu ambao unatuongoza, ambao unatutangulia, ambao unatupigania katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kumbe unapojiunganisha kwenye nira ya Yesu, unapojiunganisha kwenye uweza wake, iko nguvu ambayo inaambatana pamoja na wewe. Iko nguvu ambayo inaambatana pamoja na wewe mahali popote unapotembea. Haijalishi una umri wa miaka mingapi, haijalishi ni msomi, haijalishi hujasoma, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni maskini, lakini unapokubali kumpa Yesu maisha, unapokubali kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanako iko nguvu yenye uweza na mamlaka ambayo huwa inatembea pamoja na watumishi. Haleluya, haleluya. Ukisoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 nitafika mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yanapoeleza habari za Yeremia, maanake Yeremia alikuwa ni kijana ambaye ni mdogo sana, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye amezaliwa. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa katika tumbo nalikujua, lakini kabla hujazaliwa tumboni nalikutakasa. Lakini anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia kwa mtu yote nitakayekutuma kwake usiogope, maanake nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Na maneno ya Mungu, Yeremia alianza kujitetea kwenye ujumbe wa neno la Mungu, anasema tazama, mimi ni mtoto, maana siwezi kusema. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, usiogope, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu inapotenda kazi kwa mtu, maana yake haiangalii umri wa yule mtu, inaangalia moyo wake umekaeje. Na ndio maana Yeremia wakati anajitazama kuwa ni mtoto, Mungu anatazama moyo wa Yeremia. Yeremia anajiangalia kwamba hawezi kusema kwa watu wazima, lakini Mungu anapomtazama Yeremia anaona kwamba ana uwezo wa kusema. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inakaa ndani ya Yeremia. Akasema, Yeremia, usiogope kwa ajili ya maneno ya watu, na nitakuwa pamoja na wewe. Na Biblia inasema kwamba Yeremia alipoanza kutembea kwenye neema ya Kristo, Yeremia alipoanza kutembea kwenye uweza wa Bwana, nguvu ya Mungu ilipoanza kuambatana na Yeremia, Biblia inasema kwamba Mungu akamuuliza Yeremia, akasema, Yeremia, unaona nini mbele yako sasa? Akasema, ninaona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia Yeremia, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Ndiyo maana nikasema nguvu ya Mungu ni nguvu yenye uweza, ni nguvu ambayo haipimiki na wanadamu. Hata kama ungeunganisha darubini za wataalamu, hata kama ungeunganisha darubini za kutoka kwa wazungu, wa China na Wajerumani sehemu mbalimbali, ukaunganisha zikakaa kwa pamoja, haziwezi kuipima nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ni super power. Nguvu ya Mungu haipimiki na wanadamu. Maana yake ni nguvu yenye uweza ambayo ina uwezo wa kunyanyua hata chuma, ina uwezo wa kuhamisha kitu kizito ambacho kina uzito na kitazama kwa macho. Lakini nguvu ya Mungu ina uwezo wa kuhamisha hata mlima ungekuwa na ukubwa kiasi gani. Ndiyo maana nguvu ya Mungu huwa haipimiki. Haleluya, haleluya. Kwa ukimwamini Kristo, ukikaa kwenye neema yake, ukikaa kwenye uweza wake, maana yake iko nguvu yenye mamlaka ambayo inaambatana pamoja na watumishi ambao wamekaa kwenye kusudi lake. Ndiyo maana kichwa cha somo nikasema udhihirisho wa nguvu ya Mungu inavyotenda kazi. Yeremia alipokaa kwenye uweza huo, Yeremia alipokaa kwenye neema hiyo, Yeremia alipouona uwezo wa Bwana unatembea pamoja naye, ndipo Mungu alipoanza kumuuliza Yeremia, anasema, Yeremia, unaona nini mbele yako? Yeremia akasema, naona ufito wa mlozi. Mungu akasema, umeona vyema Yeremia, maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Nataka nikwambie ndugu yangu, unapotembea kwenye uweza wa Bwana, iko nguvu yenye mamlaka. Haijalishi umekaa kwenye hali ngumu kiasi gani, haijalishi ndugu zako wamekukatia tamaa kiasi gani, lakini nguvu ya Mungu ikitembea upande wa kwako, usije ukaogopa kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mungu ni uweza utokao juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremia alijenga fikra za kwamba ni mtoto, lakini Mungu anamtazama Yeremia na utazama moyo wa Yeremia. Na yawezekana na wewe unaweza ukakuta unajitathmini ya kwamba kwa sababu unapita kwenye mazingira magumu, unaweza ukawa unajitathmini ya kwamba unajua mimi pengine sijasoma sana, lakini Mungu akikuchagua, Mungu akikuinua mahali ulipo, lazima usimame Utimize makusudi ya Mungu wetu aliye hai, makusudi ya Yesu Kristo, makusudi yenye uweza na nguvu, lazima uyatimize. Haijalishi unapita kwenye mazingira kiasi gani, lakini cha msingi simama kwenye uweza wa Bwana na utaona nguvu ya Mungu jinsi ambavyo inaendelea kutembea pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tuangalie maandiko mengine, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Mtumishi wa Mungu mwingine ambaye alianza kujitetea kwamba hawezi akasimama kwenye kusudi la Mungu, lakini Mungu anapomwinua mtu haijalishi unapita kwenye mazingira magumu kiasi gani. Waamuzi sura ya 6, nitasoma kuanzia mstari wa 12 nitafika mstari wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Bwana, Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kututoa Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamwambia akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia Bwana, nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe uliyesema nami. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari pia za Gideoni. Gideoni ambaye aliishi katika taifa la wana wa Israeli, lakini pia Biblia inaeleza kwamba ndugu zake walikuwa ni masikini, ndugu zake walikuwa wanaishi mazingira magumu. Lakini maandiko yanatueleza kwamba Mungu alipokuwa anamuinua Gideoni, alipokuwa anamchagua kwenye kundi la wana wa Israeli, Biblia inaeleza kwamba Gideoni alianza kujitetea, Gideoni alianza kujieleza, Gideoni alianza kuona kwamba hawezi akasimama kwenye kusudi la Mungu. Lakini Mungu anamwambia Gideoni, simama kwa uwezo huo huo ambao unao. Lakini Gideon anasema, Mungu umeniinua, unanituma kwamba niende nikaseme hizi habari, mimi nikapigane vita niweze kuwatoa wana wa Israeli kwenye hali ya utumwa. Lakini anamwambia Mungu, anasema ndugu zangu ndio walio masikini, lakini pia ndugu zangu hawana fedha. Sikiliza ndugu yangu, Mungu anapotaka kukutumia haangalii kwamba lazima uwe na fedha, haangalii kwamba lazima uwe msomi sana, haangalii ya kwamba pengine ni masikini. Mungu anachokitazama, anatazama moyo wako umekaeje, anatazama moyo wako umekaa kwenye hali ya utakatifu, anaangalia moyo wako umekaa kwenye hali ya utii, anaangalia moyo wako umekaa kwenye hali ya unyenyekevu. Gideon anasema, tazama ndugu zangu ni masikini. Mungu anamwambia Gideon, sikiliza, hata walio masikini ni mimi nilifanya wawepo, hata walio matajiri ni mimi nilifanya wawepo. Enenda kwa moyo huo huo ukawaokoe Israeli. Enenda kwa moyo huo huo ukawaokoe Israeli. Maanake nguvu yangu itakuwa pamoja na wewe, uwepo wangu utakuwa pamoja na wewe. Maanake Gideon alipofika mahali, aliposimama kwenye uweza wa Bwana, alipofika mahali ameisikiliza sauti ya Mungu, alipokaa kwenye uweza wa nguvu ya Mungu, Biblia inasema ndipo alipoenda kupigana vita, ndipo alipoenda kutenda kila ambacho Mungu alimwagiza. Na Biblia inasema kwamba alipigana vita, alishinda. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Mungu ilikaa upande wa kwake. Kwa nguvu ya Mungu haiko kwa kuichunguza. Nguvu ya Mungu haiko kwa kuitazama kwa macho. Nguvu ya Mungu ni uweza kutoka juu. Na ndio maana Mungu akamwambia Gideoni, enenda kwa moyo huo huo. Kwa Gideon alikuwa anajitazama ni masikini, lakini Mungu akimtazama anamuona ni shujaa. Gideon alikuwa anajiona ni masikini, lakini Mungu akimtazama anaona kabisa Gideoni ni tajiri kwenye ulimwengu wa roho, ni tajiri. Anasema Gideoni, enenda kwa moyo huo huo, nitakuwa pamoja na wewe. Na ninajua hata wewe yawezekana unapitia mazingira fulani na Tathmini sana na unaangalia hata ndugu zako jinsi ambavyo wanapita kwenye mazingira magumu, jinsi ambavyo ndugu zako ni masikini, jinsi ambavyo ndugu zako wengi hawajasoma. Nataka nikwambie wewe, simama kwa miguu yako, mwangalie Kristo pale msalabani, mwangalie mwenye uweza.